Wakenya kila siku nawaambia hawa watu wako kimoja, mutaki kunielewa. Hivi mko huku katika mitandao munapiga kelele, munasema Matiang'i the sixth, Kalonzo, Omtatah na Maraga watapigiwa kura wapi? Na munajua wazi 2027 hakuna kura zinapigwa. 2027 hakuna elections, kwa sababu katiba inasema mkitaka kuwa na successful election ni IEBC iwe imekuwa formed 2 years before election. Saa hizi hamuna IEBC, hamuna commissioners. Ruto anawapima na Ruto ame lag back, amevuruta miguu mpaka saa hii hajaweka IEBC, hakuna commissioners. Tushachelewa already, saa hii ni mwezi wa 7, hatuna commissioners. Hao commissioners wataapishwa lini? Waje waingie IEBC ndio watayarishe, ndio tujue Wakenya ni wangapi wale wamepiga kura, ndio tubadilishe vitambulisho zetu tuwe ready kupiga kura 2027. Hamuoni kama ni plan ya politician wote? Kama nyinyi mko sure, mnajua Kalonzo, Omtatah, Maraga, Matiang'i wanataka kumtoa Ruto kwa kiti, kwa nini hawajafanya bidii IEBC kuwa available? Hawa watu wako kimoja. Na mimi ningeulizwa, afadhali jeshi letu lichukue kuliko Ruto tena akalie government kama vile iko. Lakini mnaona hizi chaos tunazoendelea nazo, this chaos ndio zitamweka Ruto kwa kiti. Unajua ni kwa nini Ukraine vita haziwezi isha? President hawezi ruhusu viishe, kwa sababu the more unstable the government is, the more the current government in power, it's going to stay in power. Now that is the game Ruto is trying to play with these politicians. The more unstable this government will be, it will allow Ruto to stay in this government. Kwa hivyo sisi tukiendelea kuandamana tukichoma nchi, tunazidi kuoneshana kwamba government is unstable and we are going to allow Ruto to continue staying even after 2027 where there will be no elections. Imeshika hiyo mzuri? Unaisikia imekamata sawa sawa, iko fresh. That is what the politicians are using. Kama hawa ma MP wako huku campaigning against Ruto, they are the same same MPs who are paid kukubali finance bill. They are the same same MPs who are paid and senators kukubali mambo ya BBI. They are the same same governors and senators. Wanajua kwamba hakuna IEBC. Are they pushing for it? No. Wamekaa na Ruto. Fununu zinazonifikia makaratasi ambayo nimepata jana usiku. Hawa watu wamekaa chini wakakubaliana na Ruto. Hata huyo Gachagua mwenyewe, hiyo ni plan. Wakakubaliana na Ruto, this is what they are going to do to instabilize Kenyans so that Ruto asiende nyumbani 2027. Na they are being paid for it. Kama nyinyi munaona Gachagua, Maraga na Matiang'i they are real, show me. How do you want to be a president while the constitution says and states clearly you cannot have a healthy election if the IEBC is not formed 2 years before election? Niambiaje? Wakenya, these people are taking you on a ride. Na mutakuja kuniambia. Lakini na mimi nasema 2027 kama hakuna election, afadhali Ruto aende Sugoi, nchi yetu irudi na wanajeshi. Wanajeshi wetu they are very disciplined. Munakumbuka wakati wa curfew za coronavirus pandemic, our army, they are very disciplined and we love them. And we will never mind them taking over this country for 3 months so that we can elect another president. But my friend, Kasongo, fanya vile unataka. But kaa ukifahamu kitu kimoja, wewe ni one term pamoja na watu wako wote. Kina Abdulswamad ni one term, kina nani wote, kina Machele, nyote munaenda nyumbani. Kuwe kuna election, hakuna election. Alafu mujaribu kutuibia kura siku ya 2027.
Kenya itakaa kama Christmas. And we are not going back. Na hata mkatuua wangapi, this time we are not retreating. We are not surrendering. This time we are marching on. Si ile ya 07 watu wakufe kidogo tutulie. Ile unyama mumetuonesha this time. Hey. Jidanganyeni, 2027 hakuna election. Mutajua hamujui. Wakenya wa safari hii hatulipwi na kina Gachagua tukanyage kwa streets. Mutaua mpaka mukae nyumbani muchoke. Kwa hivyo nyinyi watu watano munataka presidency. Sukumeni IEBC iwekwe, although we are too late. Ruto anawacheza na nyinyi mnachezana na Ruto na sijui ni milioni gani mumepewa. Ndio huyo anajenga church ya 2 point what billion. Hatujui ni church iko na dhahabu ndani. Twendeni nalo. Wakenya, endeleeni kuwa waoga. Ukabila tuacheni. My Kikuyu nikikutana naye kwa streets is my brother. Hata akuwe polisi, tukikutana na wao kwa barabara, just remember ni ndugu zetu. Tumeelewana? Ukabila this time tunaua. Hatutaki ukabila.